Ni kawaida sana ukiwa unapita mitandaoni ukakutana na maswali ya watu mbalimbali wakijiuliza, na mtaji wa 100,000 nifanye biashara gani? Na mtaji wa 500,000 nifanye biashara gani? Biashara gani nifanye ambayo itakuwa ina mtaji mdogo, labda pengine shilingi 10,000 au mtaji wa 500,000 au mtaji wa 1,000,000. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza maswali kama hayo, wanakuwa bado hawajapata wazo la biashara ambazo wataenda kuzifanya endapo tu wakiutumia huo mtaji wao. Sasa kwenye video hii naenda kukupatia mawazo 13 ya biashara ndogo ndogo ambazo ukizifanya kwanza zinatumia mtaji mdogo lakini zinakupatia faida kubwa. Karibu kwenye channel hii ya Wantedlife Marketing. Kama ndio mara ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe na alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya kila nitakapokuwa na posti kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukupatia mawazo 13 ya biashara ambayo unaweza ukayafanya ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 10,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo utaangalia wewe wazo lipi ambalo litakufaa na uanze kulifanyia kazi ili lianze kukuingizia kipato. Biashara ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaifanya na ina mtaji mdogo, tunasema ni biashara ya nyama choma. Biashara ya nyama choma haihitaji uwe na mtaji mkubwa. Ukiwa na kiasi cha kuanzia shilingi 30,000 unaweza ukaanza biashara hii, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwenye biashara hii ni wewe kukaa sehemu ambapo pana mzunguko mkubwa wa watu. Inaweza ikawa maeneo ya masokoni, maeneo ya njia panda, sehemu mbalimbali, au maeneo ya jirani na vyuo, jirani na shule. Ukifanya biashara ya nyama choma itakulipa. Na unaweza ukaamua wewe unafanya biashara ya nyama choma kwa maana mishikaki, unachoma mishikaki, au unakaanga kuku, vitu kama hivyo vitafanyaje? Vitakuza mtaji wako kwa kasi sana. Na hizi ni assumption tu za bei ambazo unaweza ukazitumia. Kwa mfano, ukiamua kufanya mishikaki, manake mishikaki ile utanunua labda kilo moja shilingi 8,000, utanunua mkaa shilingi 2,000, jiko labda shilingi 8,000, na vyombo mbalimbali vya kutumia labda shilingi 10,000. Kwa hiyo vitu nilivyokuorodheshea, utajikuta nini? Utajikuta ukiwa na shilingi 30,000 unaweza ukaanza kufanya. Na hizo gharama ni nje ya kuwa na frame, yani ni kama yule mtu ambaye ni mdogo mdogo anaanza. Ukiamua kujumlisha na gharama za frame basi inakuwa ni vizuri zaidi. Japokuwa usipokuwa na frame napo ni sawa, tunaweza kusimama barabarani, umefungua mwavuli wako hapo, au umekaa zako tu chini ya mti hapo, unakaanga nyama, watu mbalimbali wanapita, mishikaki, unatengeneza kipato. Biashara ya pili ambayo unaweza ukaifanya au wazo la pili tunasema graphic designing. Graphic designing na yenyewe kwa asilimia kubwa mtaji ambao unaweza ukaanza nao tunasema ni bando tu kama shilingi 10,000. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ya graphic design, kwanza kwa wasiofahamu, graphic design ni kudesign picha mbalimbali, matangazo ya picha mbalimbali, logo na vitu kama hivyo. Sasa hivi vitu vyote unaweza ukajifunza kwa bando lako tu kwa kuingia wapi? Kwa kuingia kwenye application ya Canva. Application ya Canva ni application ambayo inatumika kuedit picha mbalimbali. Kwa hiyo hii biashara kwa asilimia zaidi ya 99 wala haihitaji frame. Ukiwa zako tu umekaa nyumbani, unaingia kwenye mtandao wa YouTube, unaingia kwenye mtandao wa Google, unajifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali jinsi ya kudesign vitu mbalimbali kupitia hiyo Canva. Na ukishakuwa umefahamu hivyo vitu, basi kupitia bando hilo hilo utafanya kazi kwa wafanyabiashara kadhaa. Ukishafanyia kazi for free wafanyabiashara kadhaa, mwisho wa siku kama kazi zao utakazowafanyia zitakuwa zina mvuto, basi wataanza kufanya kazi na wewe na kukulipa pesa. Wazo la tatu la biashara tunasema biashara ya nguo za ndani au biashara ya chupi. Biashara hii unaweza ukaifanya ukiwa na mtaji hata wa shilingi 55,000, excluding gharama za frame. Yani sijahusisha frame, nimehusisha gharama za kuanza biashara tu. Kwa mfano biashara hii unaweza ukaifanya kwa kutembeza mitaani. Tunafahamu kila mtu lazima avae nguo ya ndani. Kwa hiyo unaweza ukafanya kwa kutembeza mitaani, au kwa wewe ambaye utabahatika kuwa na frame napo ni sawa. Lakini kwa wewe ambaye utaona ni haso kubwa, basi itabidi unaweza ukajitangaza mtandaoni. Kwa hiyo biashara unaweza ukafanya pia wapi? Ukafanya mtandaoni. Ukiwa na mtaji wa shilingi 55,000 tu unatosha kabisa. Utatumia labda pengine 30,000 kuchukua mzigo wa chupi za bukubuku, wewe huko mtaani unakuja kuuza 2000 2000. Na biashara hii mazingira ambayo unaweza ukafanya kwa wepesi ni yale mazingira ambayo yanakuwa na watu wengi, hasa mazingira yanayokaribiana na vyuo, shule. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Wazo la nne la biashara ambalo unaweza ukaifanya kwa mtaji mdogo, tunasema biashara ya uwinga. Biashara ya uwinga naweza nikasema haihitaji mtaji, na hata kama ikihitaji mtaji basi ni shilingi 50,000 tu. Na hiyo 50,000 ni kwa ajili ya kujitangaza, kwa ajili ya matangazo tu. Kwa sababu biashara ya uwinga tunasema ni biashara ambayo haihitaji wewe na frame. Unakuwa unapiga picha biashara za watu wengine au unachukua bidhaa za watu wengine unaziuza, zile bidhaa zikiuzika wewe unapata gawio lako. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Na ukitaka uifanye hii biashara kiprofessional zaidi, basi tunasema jifunze sponsored ads. Kwa wale ambao hawafahamu sponsored ads ni nini, ni system fulani ambayo inafanya bidhaa yako unayoiposti mtandaoni iende ikaonekane kwa mamia ya wateja, mamia ya watu, maelfu ya watu. Kama ufahamu ujuzi, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba inayoonekana kwenye screen yako hapa ili uanze kujifunza ujuzi huu leo, na nitakufundisha kwa gharama ndogo sana. Kwa hiyo ukifanya sponsored ads, winga anayefanya sponsored ads anakuwa na uwezo wa kufikia kwenye kupitia ile bidhaa yake, anaweza kufikia hata wateja 5,000, 10,000 ndani ya siku moja, tofauti na yule ambaye anafanya winga kwa mazingira physical, labda atoke duka hili akatembeze mtaani kidogo, anakuwa anaingiza kipato kidogo. Lakini kwa anayefanya biashara mtandaoni, bidhaa inauzwa sehemu fulani 20,000, wewe ukaposti mtandaoni, hii bidhaa inauzwa shilingi 25,000. Maana yake wakinunua watu 10 tu tayari ushatengeneza faida ya shilingi 50,000. Kwa hiyo ni biashara ambayo inahitaji mtaji kidogo sana. Wazo la tano ambalo unaweza ukalifanya linahitaji mtaji mdogo, ufugaji wa kuku. Tunafahamu biashara ya kuku, biashara ambayo inalipa sana, watu wanatumia kuku kwenye kula, kwenye kukaanga, kwenye mashughuli mbalimbali. Biashara hii ukiwa na mtaji wa shilingi 150,000 unaweza ukaanza kuifanya. 50,000 unanunua kuku wakubwa wa mayai wanaotaga. 50,000 nyingine labda unaweza ukaitumia kwenye ujenzi wa banda. 50,000 nyingine unanunua chakula cha kuku. Kwa hiyo chukulie mfano kwa kuku wako hao watano wakikutagia mayai kwa siku 30, kama unawalisha vizuri, manake utapata mayai mangapi? Mayai 130. Haya, mayai 130, kila yai ukiliuza shilingi 400. Manake utapata shilingi ngapi? Utapata 52,000. Utapata shilingi ngapi? 52,000. Haya, lakini pia kwenye kufanya biashara ya kuku unaweza ukaamua wewe unafanya biashara ya kuuza vifaranga. Unanunua vifaranga vya siku moja, labda vikifika siku 10, siku 20 unakuwa unaviuza kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia kupitia ufugaji huo utakuwa unapata mbolea ambayo hiyo mbolea unaweza kutumia kupanda mboga mboga wewe mwenyewe au ukaiuza kwa wanaohitaji. Wazo la sita la biashara unaweza ukaifanya, tunasema biashara ya accessories. Hapo ukiwa na mtaji wa angalau kuanzia 300,000, unaweza ukaanza. 100,000 unaagiza mzigo, 200,000 inaweza ikawa kodi. Biashara ya accessories inafanya vizuri zaidi ukiwa una frame. Lakini pia unaweza ukafanya mtandaoni. Lakini pia wapo wengine unakutana nao mtaani, stand wapi, wanatembeza hizo accessories. Kashika zake labda pengine memory card, kashika flash, kashika taa. Ndio anaendesha maisha kupitia biashara hiyo, anakuwa kama chinga. Kwa hiyo na wewe biashara ukiwa na mtaji wa shilingi 300,000, usijiulize mara mbili, ni biashara ambayo inatoka sana. Unaweza kuanza kuuza vitu kama charger, protector, makava na kadhalika, au visimsimu vidogo vya touch hivi. Biashara ya saba au wazo la saba ambalo unaweza ukalifanyia kazi, tunasema ni online course. Nikisema online course maana yake ni mafunzo ya mtandaoni. Kwa hiyo kama una ujuzi wa kuchezea simu kidogo, unaweza ukafundisha baadhi ya vitu mtandaoni. Kitu kikubwa kwenye kufundisha hapa, mtaji mkubwa naweza nikasema ni shilingi kama shilingi 60,000. 10,000 unajaza bando, 50,000 hiyo ni kwa ajili ya matangazo. Unajitangaza ili sasa uweze kuwapata hao watu ambao utawafundisha. Kwa hiyo kitu cha kufundisha ni kitu chochote kile ambacho unakifahamu, unaweza ukakiandalia kozi.
Unajua ufugaji, fundisha. Unajua kusuka, fundisha. Unajua sijui kupika nani, kupika sijui karanga za mayai, fundisha. Unajua labda mambo ya marketing, fundisha. Unajua sijui kushona nguo, fundisha. Kwa hiyo watu watakuwa tayari kukulipa endapo tu ukiandaa kozi fulani ambayo ipo katika mpangilio. Idea au tunasema wazo la nane, saluni. Hapa unaweza ukaandaa saluni ya kiume au unaweza ukaandaa saluni ya kike. Na saluni kwa wastani, kwa uzoefu wangu, ukiwa na mtaji wa shilingi 500,000 unaweza ukaanza. Kwa mfano, nikitolea mfano tu kwenye saluni ya kiume, ukinunua mashine labda shilingi 80,000, vifaa vingine vile vitana, sijui spiriti 20,000. Ukinunua kiti cha plastiki, viti vya plastiki, kiti cha plastiki, au unaweza kama ununue kile kiti kama kiti cha kawaida kile, labda tuchukulie shilingi 50,000. Haya, ukaja kununua labda na vioo viwili, kila kioo ukapimiwa kwa 25 25, ukatumia labda pengine shilingi 50,000. Haya, ukalipa na kodi ya miezi 6 labda 300,000. Kwa hiyo ukijumlisha hizo gharama kwa wastani zinakuja kama 500,000. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 500,000 na umepata eneo zuri ambapo pana mzunguko wa watu, unaweza ukafungua biashara ya saluni ya kiume. Lakini pia vivyo hivyo na kwenye biashara ya saluni ya kike, unaweza ukafungua ukanunua vifaa, ukanunua ile body dryer, gharama yake na yenyewe nadhani inachezea kwenye 200,000, na ukanunua baadhi ya vifaa vichache kama rasta, kama vitana, ukalipia frame, mwisho wa siku unafanyaje? Unaanza biashara hiyo. Na lakini pia biashara ya saluni kwa upande wa kike, sio lazima una frame, unaweza ukaanzia hata nyumbani tu, ukawa unasuka watu nywele za kawaida, unauza na rasta. Mwisho wa siku ukishakuza mtaji wako sasa ndio unahamia kwenye nini? Unahamia kwenye frame. Na hii biashara inafanyika vizuri sana maeneo ya mjini, lakini pia kwenye maeneo yanayozunguka vyuo. Biashara ya tisa au wazo la tisa unaloweza ukafanya, tunasema biashara ya kuchoma mahindi. Hii biashara watu wanaidharau, lakini biashara nzuri sana, hasa ukipata sehemu ya kusimama, sehemu yenye mzunguko mkubwa. Na kwa asilimia zaidi ya 99 biashara hii haihitaji frame. Inakuhitaji tu ukae barabarani sehemu junction ambapo wanapita watu wengi au wanashuka watu wengi. Then na uzuri wa hii biashara haikuchukulii muda wote kusema kwa asubuhi hadi jioni. Ukija zako kukaa ile jioni jioni umefanya mashughuli zako nyingine, umekaa kuanzia saa 9 hadi saa 10 hadi saa 4 usiku hivi saa 3, unaweza kuwa umeshatengeneza hata zaidi ya 100,000. Tuchukulie mfano tu, ukichukua labda pengine kwa kuanzia ukachukua jiko la kuchomea mkaa, ukachonga jiko la kuchomea mkaa kwa shilingi 20,000, ukajumua mahindi, labda ukajumua mahindi mangapi? Mahindi 30 hadi 100. Maana yake utatumia shilingi ngapi? Kila muhindi umejumua kwa shilingi 100 hadi shilingi 300. Na ule muhindi mmoja ukiuchoma unauza 500 hadi 1000. Sisi tumeelewana? Ukienda kama mkoani Iringa kule, sehemu moja anapaita Mafinga, pale maeneo ya stand, yani pale mahindi hapo masaa 24 kila siku, huwezi ukaenda pale ukose mahindi. Maana yake nini? Ni biashara ambayo inalipa watu na watu wanaendesha maisha kupitia biashara hiyo. Wazo la 10 la biashara ambayo unaweza ukaifanya, biashara ya chakula. Biashara hii kwa wastani ukiwa na mtaji wa shilingi 300,000 unaweza ukaifanya. Ukiwa na 300,000 excluding kodi, labda pengine umejenga zako tu sehemu kibanda, ukijumlisha na kodi basi angalau uwe na shilingi ngapi? Uwe na shilingi 500,000. Na vitu ambavyo unaweza ukaanza navyo, unaweza ukaamua ununue labda sahani dazani shilingi 12,000, sufuria 5 50,000, vikombe, vijiko, miiko na vikorokoro vingine vidogo vidogo, chujio 10,000, mafuta lita 5 25,000. Ukaamua uanze na unga kilo 20 25,000, mchele kilo 10 25,000, viungo mbalimbali ukatumia shilingi 10,000, viti ukanunua labda viti 6 72,000, mkaa 25,000. Kwa hiyo kwa gharama hizo utajikuta una kama 254,000. 254,000 itakayotumika hapo, ukijumlisha na kodi hapo inakuja kama 454,000. Kwa hiyo hapo ni kama jumla laki ngapi? Kwa wastani ni kama 500,000 hivi. Ukiwa na 500,000, hata ukiwa na 300,000 biashara ya chakula unaweza ukaianza. Kikubwa tu upate sehemu yenye mzunguko mkubwa wa watu. Zingatia mazingira ya usafi, wala wahudumu wako, customer care nzuri. Usafi kiwe kipaumbele chako cha kwanza. Mwisho wa siku unafanyaje? Unatengeneza faida. Biashara ya 11 au wazo la 11 tunasema uuzaji wa nguo za mitumba. Hasa nguo za watoto. Biashara hii ukiwa na mtaji kuanzia shilingi 100,000 una uwezo wa kuifanya. Unaweza ukawa na frame Unaweza ukaifanyia mtandaoni, unaweza ukaifanya kwa kutembeza, kwa namna zozote zile. Wapo watu ambao wanafanya na wanaendesha maisha. Kwa hiyo huna haja ya kukaa na kulalamika kwamba hujui biashara, ufanye biashara ipi. Jambo la 12 unaloweza ukafanya au idea 12, tunasema kuuza matunda freshi na matunda juisi. Kuna baadhi ya maeneo fulani watu wanauza matunda, mtu ameweka zake matunda kwenye labda matikiti au mananasi kwenye kideli, anazungusha asubuhi hadi jioni. Anaingiza faida shilingi 50,000, 60,000 kwa kuzungusha tu matunda. Unapita kwenye maeneo ya magereji, unapita maeneo ya stendi. Ni biashara fulani hivi ambayo haihitaji mtaji mkubwa sana. Ukiwa na kiasi cha kuanzia shilingi 60,000 unaweza kuanza biashara hii. Haya, biashara ya juisi na yenyewe vile vile. Ukiwa na shilingi ngapi? Ukiwa na shilingi tuseme 100,000 au hata shilingi 50,000 unaweza kuanza hii biashara ya juisi, kwa sababu utanunua blender 35, utanunua sijui chujio vidumu tuseme labda shilingi 5,000, utanunua sukari tuseme shilingi 10,000. Labda kwa ziada kwa wale ambao wanaishi maeneo yenye joto, gharama zitaongezeka kidogo, angalau uwe una 250,000 hivi ndio unaweza kuanza biashara hii kwa ufanisi, kwa sababu utahitaji pia kununua friji, sababu juisi yako ukitengeneza ili wateja waipende, angalau iwe ya baridi. Biashara namba 13 ambayo unaweza ukaifanya tunasema ni biashara ya dagaa, hasa dagaa mafuta ambao wanatoka Mwanza. Ni biashara nzuri sana, ni biashara ambayo imechangamka. Kikubwa wewe una connection na watu wa Mwanza ambao watakuwa wanakushughulikia mzigo wako, wanauagiza. Mwisho wa siku ule mzigo ukiagizwa, basi wewe unafunga kama ni kwenye packet, kama ni kwa kupima, unauza, iwe maeneo ya soko, iwe mtaani, iwe jirani na mazingira ya vioni, iwe mtandaoni, kokote kule utakako kuamua wewe. Bila shaka kwenye hizi idea ushapata kitu ambacho unaamini ukijaribu biashara fulani inaweza ikakusaidia. Unaweza ukaniambia pia kwenye comment biashara gani ambayo unaweza ukaifanya yenye mtaji kuanzia shilingi 10,000 mpaka 500,000 ili uweze kuwasaidia na watu wengine. Niambie kwenye comment hapo na mimi nitapitia. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa video zenye mawazo mengi, kwa video zenye ideas nyingi kama hizi. Tukutane wakati ujao. Asante.